Kwa sababu anachoongelea ni kuhusiana na kitu tunachoenda kulaunch hapa. Alafu baada ya hapo nitamkaribisha Dr. Patrick, naye ataongelea, Dr. Ngowi ataongelea signal catalog ambayo iko pale, na Dr. Patrick ataongelea variety catalog. Naomba Dr. Ngowi, karibu useme kwa dakika 3 kuhusiana na hiyo, alafu tumkaribishe Dr. Patrick atupitishe kwenye catalog, alafu tuende kwenye launching. Karibu.
Asante ndugu mgeni rasmi na ndugu wengine wote tulioalikwa, tukianza na meza kuu na wenzangu. Kutokana na upungufu wa muda, naomba niseme tu ni protokali imezingatiwa. Sasa jamani, kile kitabu tunachokizindua leo hii ni kitabu ambacho tumejitahidi kwa kadri tulivyoweza kukifanya kiwe kinazungumza, yaani kinazungumza na wewe mkulima, sio kitabu kwa maana kwamba unasoma speech au sentensi uelewe au nini. Tumekiweka kwa lugha ambayo kwanza ni ya Mtanzania, ni Kiswahili, alafu pili kile kitabu unaweza kukitafsiri mwenyewe bila kuwa na msaada wa afisa ugani kama hata kuwepo karibu. Inawezekana hiyo ikafanyika vizuri na mwisho wa siku ukawa na maendeleo mazuri. So iko Kiswahili kwa Kiingereza chochote. For the sake of our guest of honors, maybe I should say this also. Specifically kwenye kile kitabu kina sura 13. Kina sura ya maandalizi ya shamba, maandalizi ya udongo, aina za mbegu, aina za varieties, namna ya kuandaa shamba lako, namna ya kupanda, kwa maana kujenga yale matuta, namna ya kuweka mbolea, namna ya kupalilia, namna ya kufanya umwagiliaji kwa teknolojia mbalimbali, teknolojia zilizopo hapa nchini Tanzania, teknolojia zilizopo kwa wenzetu. Lakini pamoja na teknolojia za wenzetu, tumejaribu kwa kadri tulivyoweza kuiweka kwa lugha na mazingira ya kwetu au kucustomize kwa mazingira ya kwetu. Namna ya kupuliza viuatilifu pale inapobidi, ni namna gani ya kuchanganya mbolea ya samadi, mbolea vunde au mbolea ya kemikali. Unachanganyaje mbolea kulingana na aina ya udongo? Tunapimaje udongo? Unafanya umwagiliaji, requirement ya maji kwenye mzizi inatofautiana kulingana na hatua ya ule mmea. Requirement au mahitaji ya maji wakati mmea ni mchanga, mche, ni tofauti na requirement ya maji wakati mmea umeanza kubeba. Tumeviweka ni vile pote pale. Tumeweka mahesabu ya kusaidia pia kufanya spacing kwenye eka moja aina fulani unatarajia upande mbegu kiasi gani. Shamba la miche 10,000, 20,000 linahitaji maji kwa kiwango gani? Tumejitahidi kwa kadri tulivyoweza kurahisisha kwa mtindo huo. Nimeongelea juu ya viuatilifu, lakini pia kwenye upande wa magonjwa, wadudu waharibifu na magonjwa, tumegawanya. Kuna magonjwa ya kuvu, magonjwa ya bakteria, magonjwa ya virusi. Tumeagrade kulingana na ukubwa wake, ukubwa wa tatizo. Baada ya hapo tumeenda kwenye wadudu waharibifu. Kuna wadudu wanaharibu mazao wenyewe, lakini kuna wadudu wanatumika kama vibebeo vya vimelea vya magonjwa. Tumeviainisha kwa kadri tulivyoweza. Imekaa vizuri na namna ya kupambana nao tumeweka vizuri. Kwa hiyo baada ya hapo tukaenda pia namna ya uvunaji. Una handle vipi mazao yako, ile timing ya wakati wa kuvuna, vyombo vya kuvunia, tukiweka akilini kwamba kwa bahati mbaya ikitokea umejeruhi kile kiazi wakati wa kuvuna au wakati wa processing, tunatambua kwamba hiyo ni njia ya vimelea vya magonjwa kuingia pale ndani. Uhendo vipi vifaa, ubebeji, usafishaji, utunzeji, vifaa vya shambani vikae shambani, vifaa vya bustani vikae bustani, visichanganyike. Hayo yote tumeyaweka. Kwa hiyo baada ya hapo kuvuna, post processing, Usindikaji tumeongea na wenzangu walioongelewa wamezungumzia kidogo. Kwa hiyo haya yote tumejaribu kuyaweka. Kitu cha msingi tumejaribu pia, ndugu mheshimiwa, iwe artistic, iwe na picha kadiri inavyowezekana. Na picha 99% picha zote zimetoka Tanzania kwetu, kwenye mashamba ya kwetu. Unaweza ukajiona picha yako usije ukashangaa. Kwa hiyo ni picha za kwetu, mazingira ya kwetu, ya Njombe, ya Mbeya, Ruvuma, Iringa, Kilimanjaro, kote huko. Picha nyingi sana. Asanteni sana.
Tunashukuru ndugu yetu Dr. Ngowi alikuwa anaongelea hiyo signal book ambayo tutapata pale na taasisi zitapata kopi yao. Sasa hivi haraka.